Okay. Naam, kubwa ambalo limezungumzwa katika mkutano huu ni namna gani wahandisi wanachangia katika mpango wa taifa, katika mpango wa maendeleo ya taifa, lakini kwa namna gani wahandisi pia wanachangia au wanashiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ambayo inajengwa hapa Tanzania, hasa katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Lakini mimi nisiwe mzungumzaji sana, bila shaka.
Kuna engineering technicians level 1 na engineering technicians level 2. Na hadi kufikia leo hii bodi imesajili mafundi sanifu 1768 katika ngazi mbalimbali. Idadi hii ni ndogo na haiakisi uhalisia. Mafundi sanifu wako wengi zaidi ya idadi hii, na tunaendelea kupeana moyo kwamba mjisajili. Kushirikiana na waajiri itaendelea kuwataka mafundi sanifu kujisajili ili bodi ifanye jukumu lake la kuwaendeleza na kuwalea kitaaluma.
Naielekeza ERB kuleta serikalini mpango mkakati utakaotatua tatizo hili la upungufu wa mafundi sanifu, hii ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya kuboresha mfumo wa elimu na mfumo wa ajira utakaowavutia mafundi sanifu na hivyo kuwafanya wabaki kwenye tasnia hii badala ya kuhama kwenda kwenye tasnia nyingine. Ndugu mwenyekiti pamoja na secretariat ya ERB, napenda kutoa agizo muendelee na juhudi zenu za kusajili mafundi sanifu wenye sifa stahiki na kuwaunganisha katika miradi mbalimbali ya kitaifa.
Azam TV, burudani kwa wote.